Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu Jifunze Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tunakutizama hadithi ya Abi Huraira kadhalika, ambayo kwamba aliyoipokea kuitoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa maelezo yake na kueleza alama ama asharati za Kiyama. Na sasa itaeleza hadithi ambayo kwamba Abi Huraira anasema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu as-sa'atu hatta yakthura al-harju, Kiyama hakitosimama mpaka mauaji yawe mengi sana. Hatta yakthura alharju. Hili neno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipolisema, qalu, masahaba ambao walikuwa wakieleza wakasema, qalu, wakasema, wamal harju ya Rasulullah, na harj ni nini ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema, alqatlu alqatlu alqatlu, ni mauaji mauaji mauaji, mapigano ama vita vita vita. Haya maneno Mtume Muhammad ameyasema nyuma, sasa tuko takriban miaka 1000 na, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tadhani maneno ameyasema jana ama ameyasema leo, kwa sababu leo twatizama ulimwengu namna unavyokwenda kwa kasi upande wa mauaji. Utasikia Mwamerika upigana Muirani, utasikia Muisraeli, utasikia hawa kadhaa, utasikia hawa kadhaa. Kila moja yuwatengeneza vifaa ni namna gani ataweza kummaliza mwenzake. Haya si maneno ya kuwa yamezuka juzi na jana, la, ni maneno sallallahu alaihi wasallam anaweza anasema, mukishaona hayo ni alama ya kiyama, vita vitakithiri sana, watu watakosa amani sana, ulimwengu utakuwa umekaa kana kwamba umekalia kala moto kwa sababu ya vita. Kila moja anatafuta namna na mbinu namna gani ataweza kupambana na mwenzake. Ukisoma Mkorea amejipanga kivyake, na hakujipanga kwa sababu ya kwenda kula, amejipanga kwa ajili ya vita. Ukimtizama Mwamerika anataka awe superpower siku zote, amejipanga kivita. Ukimtizama Mwirani amejipanga kivita. Ukimtizama Mjerumani amejipanga kivita. Sisi kwa hizi nchi zetu za Kiafrika kila moja amejipanga kivita. Kwa sababu gani? Ni alama za kiyama. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, basi utakapona hayo jua wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu kuukunja ulimwengu na kuufuta ili apate kusimamisha kiyama. Na alama maana yake nini? Mtume kutueleza hizi alama, unapoona saini sehemu ni kuwa na intibahi, ujue mbele kuna danger, uwe utakuwa na tahadhari. Ukiona saini fulani ujue kama we ni dereva, ujue atakano punguze mwendo, kuna watu watavuka. Yani kila alama ina maana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza hizi maana ni kwa intibahi na kujiandaa anytime kukutana na Allahu subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.